Kaka.
Alafu akale hii comment sio kwa sababu mimi nimetunga. Huyu anaitwa nani? Hila Henry, mwambie Ndaro anamuoa lini, mwambie Wachaga tunataka alete mahali.
Kwa Tunda. Bana, penzi lipo?
Yule
Nini?
Penzi lako wewe na Tunda bado lipo?
Jamani, penzi mambo mnaanza kuongea mapenzi live jamani.
Ni mpenzi wako?
Mnaongea mambo ya mapenzi live.
Si nyinyi wenyewe mnajipostigi live?
No comment.
Asa no comment nini? Unaweza kujibu kistar.
hapo alikuwa na msiba juzi Moshi, si ulienda?
Hata si nilienda.
Bana, kiuhalisia kabisa mashabiki zako wana vitu vingi sana vya kukujua kutoka kwako. Mlikuwa mkipostiana Tundaro, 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 Tundaro.
Nikajua umebadilisha swali.
Bado mpo mna date au mmeachana, mnafanya shughuli zenu, kila mtu anafanya harakati zake?
Kitu kikubwa cha kufahamu ni tuko sawa. Tuko sawa, hakuna changamoto yoyote. Inshallah, tunaendelea kama Mungu alivyopanga.
Lola mnakaa naye au anakaa kwa Uzu?
Lola sana kana na Tunda.
Sisi mlikuwa mnakaa wote?
Lola no, anakaa na Tunda bwana.
Wewe si ulikuwa unakaa na Tunda?
Mimi nilikuwa nakaa kwangu, Tunda anakaa kwake.
Leo neno nilikuwa.
Mbona kama nilikuwa zamani.
Si unajua.
Sikulingana na zile clip. Kulingana na zile clip, yeye alikuwa anakaa kwake, mimi nakaa kwangu. Kwa hiyo kitu tuko pamoja, je tumetoka.
Lakini ex wako yeye kashamposti mpenzi mpya, umeona?
Ex wangu nani?
Tunda.
Kaposti mpenzi?
Ana mpenzi mpya kakaangu.
Safi.
Mwendo umeumaliza.
Mwendo gani tena? Inshallah bana, unajua sometimes vitu vingine vinaendelea tu, maisha yanaendelea bwana.
Si ndio? Mimi
Afu sio
Yeah.
nimependa ujasiri huo.
mbaya ni
Alafu muda mwingine unaongea kiume tu bana, sikia yeye sasa hivi.
kuachwa jambo la kawaida tu bwana.
Sio kwa nini unasema kuachwa? Wewe unajua aliachwa na
Kwani ameni kuendelea. Kwani
Bana, mzee wako yeye anakulimit mwisho wa kuongea naye muda gani?
mzee wangu unlimited.
Mshu wako. Mimi nataka umpigie mshu wako hapo afu umwambie chochote. Unajua Jumapili ni siku ya mshua. Kwa nataka umwambie. Speaking of Mbosso, umenikumbusha mwaneno bwana Bato ni Mwemba, niliona amewaposti na kusema kwamba watu wa comedy mnafatana kama manyumbu, yani huyu yani mnakaa sehemu moja, ile ikipigwa bomu mnaondoka wote.
Mwijaku. Yaani kila mwaliko
Hamjibrandi, amesema pia kwenye sijui kufutulishwa mpo. Sijui nani anazindua kijumbe comedy wote.
mpira wanacheza cheza wapi wapi umo.
Hamjibrandi, hamjipi ile thamani na watu kuona kwamba kweli comedy bwana mkimuita fulani kweli itakuwa noma. Na mnavyoona nyinyi, wanavyoongea hivyo wanawajenga, kwa sababu pia Baba Levo naonaga naye pia anawadisi sana.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu Lichi. Yaani watu wanaoongea hawana experience na comedy wote, ushanielewa? Na culture ya comedy ni tofauti na music. Yaani nataka tu treat kama labda musicians, ushanielewa? Sisi ni watu ambao tunadili na maisha ya kila siku, ushanielewa? Ili nipate content natakiwa niwe karibu sana na jamii, ushanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ambayo mimi naweza nikaenda kwa ajili ya kuexperience vitu. Kwamba je, wasanii wanapokutana sehemu fulani huwa ni vitu gani vinatokea, mimi naenda kuexperience, ushanielewa? Lakini pili, ukiachana na masuala ya kuexperience vitu kama hivyo, mimi siwezi nikijifungia ndani content hazipatikani bro. Kwa hiyo lazima nisome maisha kila siku ya mazingira ya watu. Haya, ukija kwenye upande wa pili, ni the way tunavyoishi na watu. Mimi usinikuta kwenye tukio la kila mtu, wewe Lichi ni shahidi. Matukio kibao mwendo hujanikuta, si ndio?
Kweli.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao mimi lazima tukio lake niende. Mtu kama Mbosso. Mbosso ni mwanangu sana, tena nipigie simu nilikuwa Mwanza, si ushanielewa? Nimebadilisha mpaka tiketi ya ndege ikabidi nirudi. Yaani kama leo ndo event nikarudi jana yake.
Du.
Ushanielewa, kwa ajili ya kuja kwenye event yake. Na tunakuja kwa ajili ya kumsupport mwanetu. Je, ametukuta uwanjani tumekaa tunazurura au kuna event, kuna tukio? Ni kuna tukio. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni mahater. Baba nani yule Bato ni Mwemba yule Mwijaku. Mimi naelewa anachokiongea. Mimi nishakaa naye ananiambia, sema nyie wajinga sasa hivi wa comedy mnataka kutuharibia soko nyie. Kwa hiyo mimi nishagundua, yani ile kauli nikikumbuka na anachotokea sasa ni kwamba wanapambana, yani kama yani wanapambana kama unaona kama mwamba kama anakuja hivi, yani kama wanaingilia hapo kama watu wa influencer sio nini.
Kwa kumbe wanafanya makusudi kwa sababu wanajua nyinyi mmeshajipata. Sio labda ni mchongo ambao huwa mnapanga, kwa sababu sometimes unaweza kuona Baba Levo amepost vile anawadisi, afu kesho unaona mpo naye mnapiga naye story, mkikutana live hivi kwa nini hamchanani?
Ndio ninachokifanya, yani kwamba yani yeye ana attack, si ndio? Sisi tukikutana baridi, yani yeye unamchekea tu. Yeye mwenyewe anajisikia anaona hapana kama ana attack watu ambao hata hawana time na mimi. Yani kuna muda wale wanapenda vita, yani content zao ni vita, ushanielewa? Kwa hiyo anaona vita vita nyingi. Kwa hiyo anapokuwa anaongea vitu afu mjibu anajisikia vibaya. Kwa hiyo pale anapojisikia vibaya ndio umemweza. Ile ukianza vita wewe unamweza Baba Levo wewe. Anaaminisha watu kwamba mimi Ndaro namjua vizuri, nisikilizeni. Huyu Ndaro ni mchawi na wataamini wa Tanzania. Kwa hiyo sometimes anakiongea unamwacha.
Okay. Bwana, kwa hii kupitia YouTube East Africa TV hapa nimedondoka bwana, kuna mtu anaitwa Hunter B14 mnyama anakwambia wana Makambako nao tumekuelewa, umejielezea vizuri.
Anasemaje?
Alafu bwana kuna Hassan Mustafa kupitia YouTube hapa East Africa ametaka kuzisikia nyimbo zako tatu, majina tu rahisi kauliza huyu.
Za Steve.
Za Steve, nyimbo zako tatu kauliza.
Za kwangu.